Yes, mtazamaji wa TOGS Media, karibu sana ndani ya maabara ya kimichezo. Kubwa zaidi tunaangaza mambo mengi sana ya kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hii mechi ya Jumanne liwake lilijua, inyeshe mvua, Yanga haitakubali kupoteza mara tatu mfululizo.
Sauti ambayo umetoka kuisikia ni sauti ya msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, ambaye yeye alijinasibu kwamba kuelekea katika mchezo ambao watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Lakini leo ndani ya dakika 90 Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman katika mchezo wa kundi A, Young Africans imeweza kupoteza kwa idadi ya goli 2-2. Ni mwendelezo wa matokeo mabovu, ni mwendelezo wa huzuni, vilio vinatawala kule Jangwani. Mashabiki wa Yanga hawaelewi washike wapi, mashabiki wa Yanga hawaelewi wapi wapapase kupata furaha ambao walikuwa wameizoea. Mechi ya tatu mfululizo wanapoteza, wanaingia katika rekodi ambayo ni ngumu hata kwa wao kuipokea. Dakika 90 kikosi cha Sead Ramovic kimeweza kupoteza kwa idadi ya goli 2-2. Kazini kwa Ramovic kuna kazi. Sasa huyu ni kocha mpya wa Young Africans ambaye ameweza kuiongoza Yanga katika mchezo wa kwanza kwa siku hii ya leo, akipewa kibarua hicho kama kocha mkuu baada ya kuondoka Miguel Gamondi ambaye yeye alipoteza mechi mbili, mechi dhidi ya Azam FC, mechi dhidi ya Nyuki wa Tabora, Tabora United, akaweza kufukuzwa na kuondoshwa. Akaja Sead Ramovic ambaye yeye amepewa kibarua na mechi yake ya kwanza ni siku hii ya leo, ameweza kupoteza. Tuachane na hayo, tuangaze kikosi kilikuwaje dakika ya kwanza ya mchezo. Yanga waliferi wapi? Shida ilikuwa wapi? Sead Ramovic aliingia na kikosi chake ambacho alikuwa na Djigui Diarra golini, lakini Yao Kouassi alikuwa namba 2, namba 3 Kibabake, namba 4 na namba 5 walichukua Jobu na Baka, namba 6 alichukua Buya, Maxi Nzengeli, Mudaziri, Dube, Aziz Ki pamoja na Pacome. Hao ndio wachezaji ambao walianza katika kikosi cha kwanza, lakini waliweza kuingia wachezaji wengine akiwemo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na wachezaji wengine. Goli la kwanza la Al Hilal Omdurman lilifungwa na Adama Coulibaly dakika ya 63, lakini goli ambalo lilikuwa mwiba mchungu sana kwa wana Yanga Africans lilifungwa dakika ya 90 na Yasil Muzamil. Maneno yamekuwa mengi sana, na nikipita katika mtandao wa kijamii wa Hans Rafael, mchambuzi wa soka, yeye ameandika hivi: nyie, mbona hii Yanga ya Mjerumani imezidi kuwa mbovu? Binafsi sijaona chochote kipya kutoka kwa Sead Ramovic, sijaona swaga na mbinu mpya kutoka kwake. Siku zote kocha mpya akiingia, kila mchezaji hujitoa ili kupambania nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ila leo ni kama wachezaji wa Yanga walimuwaza Gamondi. Yanga leo wamevuna walichopanda, poor performance. Hicho ndo kile ambacho alikiandika mchambuzi wa soka Hans Rafael. Yapo maneno mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, mitazamo imekuwa mingi kuhusiana na performance ya klabu ya Yanga. Je, shida iko katika uongozi wa Yanga? Je, shida ni wachezaji wa Yanga ama kocha? Tuandikie katika upande wa comment. Je, Yanga anaweza kuvuka hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo finali? Langu jina ni Under 18 Fan.